Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku, ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Ndugu mtazamaji popote mlipo, na wakaribisheni tena katika kipindi chetu cha Tusome Biblia, ili tuweze kuangalia kwamba Mungu anahitaji nini kwa maisha yetu. Kwa hivyo kabla hatujaanza kipindi hiki, nataka niwasalimu nyote makanisa mbalimbali popote mlipo, wachungaji, washiriki, wazee wa makanisa, muendelee kufanya kazi ya Mungu. Lakini hitaji langu kubwa ni kwamba tusiwe sana kusoma Biblia. Tusome sana maandiko matakatifu. Tusome Biblia kabisa. Na kabla hatujasoma, tujaanza sasa, nataka tuombe. Baba Mtakatifu, unapaswa kutukuzwa milele, kwa maana wewe ni muumbaji wa mbingu na vitu vyote na ni mkombozi wa binadamu. Tunapoendelea katika mafungo haya, mafundisho haya, utuongoze ili tukuelewe zaidi, kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Ndugu zangu, ni wakati mwingine tena ambao nawakaribisheni nyote ili tuweze kujifunza, ili tuweze kujua ni nini Mungu anahitaji kwa ajili yetu. Kwa hivyo popote mlipo, lengo langu ni kwamba ninyi wote mjitayarishe, na wakati mwingine lete Biblia yako hapo ili uweze kusoma na kuangalia. Fundisho letu au somo letu la tusome Biblia siku ya leo ni juu ya watumwa wangalipo hata sasa. Watumwa wangalipo hata sasa. Unajua kulikuwa na utumwa ya wakoloni ambao Waingereza waliwaweka Wakenya wakuwa watumwa. Hata watu wa Jerumani waliwaweka watu wa Tanzania na dunia mzima katika sehemu nyingi ambao walifanywa ukoloni. Lakini sasa tunaangalia hapa kwamba kumbe kuna ukoloni, kuna utumwa ambao watu wangali wao katika utumwa. Ndio leo tunasema watumwa wangalipo hata sasa. Utangulizi, Petro wa pili 2 fungu la 19. Petro wa pili 2:19 anasema hivi: wakiwaahidi uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Hey, mtu akishindwa na mtu unakuwa mtumwa yule. Kuna watu ambao wanaahidi uhuru, wanaahidiwa kwamba utakuwa na uhuru, lakini badala ya kuwa uhuru unakuwa mtumwa wa dhambi pia. Kwa hivyo kuna utumwa. Wewe utajua leo kwamba je, ungali kurubi ya watumwa ambao wewe ungali ni mtumwa mpaka sasa? Hebu jiulize neno ile kama bado wewe ni mtumwa hadi sasa. Kuna hatua saba juu ya neno hili. Hatua ya kwanza, mtumwa ni mtumishi wa bwana wake. Mtumwa ni mtumishi wa bwana wake. Huwezi kuwa bwana kama wewe ni mtumwa. Ukiwa wewe unafanyia mwingine, umekuwa mtumwa wa mtu fulani. Sasa nataka nizungumzie slavery. Slavery ambao watu walikuwa wanachukua, wananunua mtu samani wanaenda kutumikia. Hiyo slavery natumia ndio ya kwamba ni watumwa ambao ni slavery. Walikuwa wananunua watu Afrika, wanawapeleka mpaka nchi za Ulaya na nchi za Marekani, na wanatumia hao watu kufanya kazi tu kama ng'ombe, kama punda, hata walipwi, maana walinunuliwa. Sasa wewe uko katika grupu hiyo, si yule mtu ambaye anafanya kazi wa mwingine. Hiyo mtu anafanya kazi unapata mshahara, hiyo ni sawa, wewe ni mfanyakazi. Lakini mtumwa ni yule amenunuliwa na anafanya kazi bure mpaka atakapokufa, na ukiona kwamba unataka unamuuza, ndio walikuwa wanauza watumwa. Kitabu cha Mathayo 10:24 nasema hivi: mwanafunzi ambiti mwalimu wake, wala mtumwa ambiti bwana wake. Mtumwa ambiti bwana wake. Kama wewe mtumwa wako uweze kupita mtu mwenye amekuteka nyara. Wewe kama wewe ni mtumwa, wewe uweze kupita bwana wako. Ukisoma Galatia 4 fungu la kwanza nasema hivi. Wagalatia 4 fungu la kwanza. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto ana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
Unaona mtoto mdogo ambaye bado amezaliwa, ambaye anaishi hajafika miaka ya kurithi mali. Yeye hana tofauti na mtumwa, maana hajaruhusiwa hata kushika vitu. Baada yeye ni kama mtumwa. Sababu ako tu kwa nyumba hii anakula tu. Lakini atajua siri ya baba. Atajua siri ya hii. Kwa hivyo angali hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa wote. Ingawaje yeye ni bwana wa vitu vyote. Wacha nikueleze, kuna watu wengi ambao wamefunguliwa na Yesu. Kuna watu wengi ambao ni watoto wa Yesu walinunuliwa, lakini bado ni watoto wachanga ya kiroho. Ni watoto wachanga. Hata ukiona wengine wakizungumza, unaweza mwingine akizungumza au akifanya vitu na ni amesema kwamba ni Mkristo, lakini unaona ni mtoto, hajajua. Bado ana tofauti na mtumwa. Mpaka utashangaa kweli huyo ni mtu mwenye mali, huyu ni mtu mwenye amepokea urithi. Urithi ambao anazungumzia ni urithi wa uzima wa milele. Hatua ya pili, dhambi ilipoingia duniani, nchi yote ikawa chini ya utumwa wa dhambi. Unaona Adam alipoumbwa akapewa kutawala vitu vyote. Alipewa kuwa msimamizi ya dunia yote. Kila kitu kilikuwa ni chake. Na hakuna siku yeye angekufa. Na hakuna siku yeye angekuwa mtumwa chochote. Lakini yeye ndiye alikuwa mfalme wa vitu vyote. Adam angetawala vitu vyote, angekuwa mfalme ya vitu vyote. Lakini alipokubali sauti ya Ibilisi Shetani na akakula tunda, sasa akauza hii dunia yetu. Akauza hii dunia, ikauzwa. Ikauzwa namna gani? Akauzwa kwa dhambi. Ukisikia hapo inasema hivi, Kutoka 20 fungu la 2. Mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoka katika nchi ya Misri, katika nchi ya nyumba ya utumwa. Tunapokuwa hii dunia, tangu tulipotenda dhambi, tuko katika hii dunia ambayo ni nchi ya utumwa. Tukiangalia hii dunia ni Misri. Hii ni Misri. Ni nchi ya utumwa. Tangu Adamu atende dhambi, akaishi katika nchi ya utumwa. Kwa hivyo dunia hii ambayo tunaishi katika nchi ya utumwa ambao dhambi inatawala kila kitu. Kila kitu ni dhambi. Ndio kwamba maisha ya kila wakati mambo ya siku ni dhambi. Hiyo ndio kwamba hii dunia ni nchi ya utumwa. Kwa hivyo wakati Adam alipotenda dhambi, dunia hii yote tukawa katika nyumba ya utumwa. Kwa hivyo hii dunia for 6,000 years kutoka Adamu mpaka sasa hivi tuko katika nchi ya utumwa. Kwa sababu utumwa huu huko utumwa nyingi sana. Tunatumikia nani? Tutajua mbele kwamba tulitekwa nyara. Waebrania 2:15 nasema hivi: awaje huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hali ya mwanadamu yote katika hali ya mauti, tunakuwa katika hali ya utumwa. Kila wakati tunazika watu, kila wakati tunalia watu wetu wamekufa, kila wakati, kwa sababu sisi zote tukiwa katika hali ya dunia hii tuko katika hali ya utumwa. Lakini Yesu alipokuja ili aweze kutufungua katika hali ya hii utumwa. Wakati Yesu alipokuja, Waisraeli hawakuelewa, maana walikuwa chini ya ukoloni ya nani? Ya Warumi. Sasa walikuwa wanafikiri Yesu akikuja atakuja kama mfalme ajionyeshe ili aweze kutukomboa katika utawala wa Warumi. Lakini hawakuelewa. Hawakuelewa Yesu alikuwa anakuja kukomboa ulimwengu wote kutokana na utumwa ambao ni wa mauti, utumwa ambao Adam aliangukia, utumwa ambao tulielekezwa katika hali ya mauti siku zote. Tuna shida na siku zote tunakuwa na taabu, tunakufa, hatuna furaha hata kidogo. Kwa hivyo ndugu yangu, elewa kwamba dunia hii ambayo tunaishi si kwetu. Hii dunia si kwetu. Hii dunia ni nchi ya taabu. Hii dunia ni nchi ambao si ilikuwa ni nyumbani, lakini hii nchi iliuzwa. Hii nchi ikawa ya mwingine. Siku zote tukawa chini ya utumwa, na hiyo ndiyo imekuwa mbaya sana, na hiyo imekuwa hatari kabisa katika maisha. Na wacha nikueleze, kama unajua kwamba haumo nyumbani, uko katika nchi ya utumwa, ungekaa vizuri ili ungoje nchi ambao ni nyumbani. Ndugu yangu, wacha nikueleze. Wacha tusome hatua ya tatu. Hatua ya tatu inasema nini? Dunia yote ilitekwa nyara na shetani wakati Adamu alipokula tunda alilokatazwa. Hii dunia yote sasa, mwenye aliteka nyara hii dunia ni shetani. Iliteka hii dunia nyara.
Dunia yote. Yohana wa kwanza 5:19. Hebu sikia, Yohana wa kwanza 5:19. Twajua kuwa sisi tu watu wa Mungu, na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu. Hii dunia yote inakaa chini ya yule mwovu. Dunia yote. Anasema kwamba tunajua kwamba sisi ni wa Mungu, lakini dunia, mwenye anatawala dunia, mwenye anaongoza dunia ni yule mwovu. Dunia yote. Hata saa hii ukitaka kufanya statistics, ujue ni nani kura, wakifanya kura saa hii, watu wengi wao kwa shetani. Watu wengi kabisa wao kwa shetani. Kwa sababu kwa shetani kuna pombe, kuna usharati, kuna wivu, kuna kupigana, kuna kugombana, kuna kukosana, kuna ufisadi. Haya yote iko chini ya utawala huu wa shetani. Alipotawala hii dunia sasa, watu wote wanaishi. Hata unajua hata hakuna college. Hakuna college ya kupeleka watu ili wakuwe wenye dhambi. Hakuna college ya kupeleka watu ili waweze kukaa kinyume cha Mungu. Wakizaliwa tu, kwa sababu ilitekwa nyara na shetani. Mtu tu akizaliwa, anapotoka tu hivi, anapotembea tu, anakuwa mwenye dhambi. Nilikuwa nasikia kuna wimbo zamani, nilikuwa nasikia jamaa mmoja alikuwa anasema kwamba college, hakuna college, hakuna college ya mashemeji. Hakuna college ya mashemeji. Lakini waje niwaulize, hakuna college ya wenye dhambi. Hakuna. Hakuna college ya wenye dhambi. Ya ilitekwa nyara tu ikawa ni hivyo. That is why sasa kuna college ya kuwabadilisha watu wao waende mbinguni. Sababu watu wametekwa nyara na shetani. Ndio Mungu alikuja akaanzisha sasa, akaanzisha kanisa lake duniani ili iwe mahali ya kimbilio. Wale watu ambao hakuna waliangukia dhambini waweze kwenda kanisani. Inaitwa eklesia. Maana katika Greek, maana ya kanisa ni eklesia. Wanaookolewa kutoka duniani ambao shetani imetawala na waingie kanisani, ambapo ni college au ni mafundisho au ni matayarisho ya kututayarisha twende mbinguni. Ndugu yangu, kwa hivyo acha nikueleze ndugu yangu, sisi sote ni wa Mungu, lakini dunia yote iko chini ya yule mwovu. Hata wewe utaangalia, utashangaa duniani siku hizi watu wanauana. Unashangaa watu wanafanya vituko. Unashangaa hata katika dunia watu wanaanza kutangaza kwamba tunataka ndoa ya jinsia moja ya gay, na hata inaenda katika koti zetu, na hata koti wanasema waendelee kwa sababu hata inapita huko. That's why unaona ukiona wachungaji wakilipuka wakisema hakuna tukubali, ni kweli, kwa sababu lazima tupinge hii vitu. Tuko katika dunia ambao watu wamerudi nyuma kabisa. Maana si hivyo peke yake, ilipotekwa nyara tu ikawa chini ya yule. Yohana 14 fungu la 30 nasema hivi. Yohana 14:30 Yesu anasema hivi, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu na mimi, hana kitu kwangu. Anasema kwamba mkubwa wa ulimwengu huu anakuja. Mkubwa wa ulimwengu huu ni shetani. Yeye ndiye anatawala, ndiyo ibilisi. Ndio Yesu akasema mimi ana neno, ana kitu kwake. Ibilisi ndiyo mkubwa wa hii dunia, maana aliteka nyara. Hiyo ndio sababu kuna vita, ndio sababu kuna chuki, ndio sababu kuna kitu kile kibaya, ndio sababu kuna kifo. Kwa Mungu hakuna kifo, kwa Mungu hakuna kupigana, kwa Mungu hakuna hofu, kwa Mungu hakuna vitu vyote vibaya. Lakini hii dunia ilipotekwa nyara na yule muovu shetani, ndio akaweka dunia yote iwe chini ya hiyo. Hata saa hii niueleze hivi, ukiuliza watu saa hii, kuna kuwa na mkutano kubwa sana mahali fulani katika stadium. Tuweke stadium moja hapa na stadium nyingine huko, kwamba kuna injili ya milele, watu wote wakuja kuona injili. Waweke sehemu nyingine ya injili, sehemu nyingine waweke ya nini? Ya misiki ya dunia. Hey, ya misiki yote ya kuimba na madansi na nini na mambo yote ya machezo ya kucheka na kila kitu. Alafu baada ya hiyo unafanya anything, unaweza fanya yote ambayo unaweza kufanya. Watu wengi watahudhuria mkutano ya ile ya upuzi. Watawacha hii ya injili, hawataenda hii kwa sababu wamevutwa straight away.
Wamevutwa straight away kutenda maovu. Straight away. Tangu hii dunia ilipotekwa nyara na shetani. Hatua ya nne. Hatua ya nne. Mazoea mabaya inakufanya uwe mtumwa wa haya mazoea. Ukianza kuzoea kitu, utakuwa mtumwa hiyo. Ukizoea. And habit builds a character. Ukiwa na habit, saa yote unafanya tu pa pa pa. Ukiwa unasema tu saa yote pa pa pa, mpaka utazoea, itakuwa character yako. Ukikutana watu wanasema tu pa pa, au uzoee unafanya mkono tu hivi, itakuwa hiyo character. Ama uzoee kula unakula bigiji saa yote bigiji saa yote. Hata ukizoea tu ukiwa mtoto wanazoea tu inakaa. Hata kuna mzee mmoja amezoea bigiji na ni mzee saa hii miaka 70 na kitu, mpaka saa hii ni bigiji. Anakaa tu mpaka ameitwa bigiji. Watu wakiona yeye anaitwa bigiji. Mzee mzima amezoea hang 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 bigiji. Sasa ukizoea vitu unakuwa hiyo kitu. Sasa ukizoea dhambi unakuwa hivyo. Ukizoea kufanya makamasi kwa mkono makamasi, itakuwa ni tabia yako hata mbele ya watu sasa. Lakini ukizoea mazoea mazuri. Kwa hivyo ukizoea mazoea mabaya, ukisoma Warumi 6 fungu la 17, lakini Mungu ashukuriwe kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Mlikuwa watumwa wa dhambi. Ninyi wote ambao mmeokolewa sasa hivi, labda ulikuwa na mazoea ya kutoenda kanisani. Hiyo mazoea pekee yake hata ya kutoenda kanisani ni mazoea mabaya. Ni mazoea ya kuwa mtumwa wa shetani. Maana umeshika shetani amekushika, amekuteka nyara. Kuna mwingine alieleza kwamba pastor, ikifika tu siku ya Sabato, ni karibu nataka kwenda kanisani, ninawasikia tu hata nimechoka, nimekwisha, hata siendi. Yaani umezoea. Next week anakaa. Ugonjwa imeingia. Amekuwa na mazoea ya kukaa. Amekuwa na mazoea ya kuchelewa kanisani. Amekuwa na hiyo mazoea. Na hiyo ni mazoea mabaya. Hiyo tayari umetekwa nyara na shetani. Ukiona wewe unakaa tu nyumbani, uende kanisani, wiki ujao, uende kanisani, wiki nyingine nimechelewa, ninakaa, mazoea mabaya. Shetani amekuteka nyara. Watu wote ambao wametekwa nyara na mashetani hawaendi kanisani. Ukiangalia kabisa hapo. Na unaweza kuwa umezoea nini? Umezoea, unajua ukiwa mtumwa wa dhambi, umezoea uasherati. Kuna mtu hawezi tosheka kabisa kukaa vizuri kwa nyumba yake. Amezoea anaenda hii, mwingine kuna wengine wamezoea. Analeta mke mwingine, anakaa naye siku mbili anatupa hiyo, analeta mwingine, analeta siku mbili anatupa hiyo. Hiyo ni mazoea. Watu wamezoea uasherati. Miili yao tu ikikaa tu, hata macho yao tu ikiangalia tu ni hiyo tu. Watu wengine wamezoea ulevi. Unalewa tu kile wakati ukitaka kukaa, unasikia tamaa ya pombe inakuja. Ni mazoea hiyo mabaya. Ukizoea pombe itakuwa ni tabia yako. Ukizoea kupiga watu itakuwa ni maisha yako. Na hiyo mshahara ya hiyo ni kupotea. Warumi 6 fungu la 20 nasema hivi: kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki. Mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa mbali sana na haki. Ukiwa mtumwa wa haki utakuwa mbali na dhambi. Hamna katikati, hakuna middle way. Mpaka uwe katika laini moja, uwe mtumwa wa dhambi au mtumwa wa haki. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki. Kwa hivyo ndugu zangu, wewe uko wapi? Wewe ni mtumwa wa dhambi au ni mtumwa wa haki? Wewe ni mtumwa wa Yesu au wewe ni mtumwa wa dhambi? Kwa hivyo wewe utakuwa mtumishi, wewe utakuwa ni mtumwa wa nani? Kwa sababu dunia hii kuna wawili tu ambao lazima tuweze kuwatii. Mmoja ni shetani na mwingine ni Yesu. Yesu, ukiwa mtumishi wa Mungu, ukikubali kutumikia Mungu, utaachana kutumikia shetani. Ukikubali kutumikia shetani, utaachana kutumikia Yesu. Na unaona unaambiwa kwamba chagua. Ndio kuna wimbo anaimba hivi, kuna njia mbili. Kuna njia mbili, njia mbili. Utachagua mwenyewe. Ya kwanza njia ya kwenda mbinguni, ya pili njia ya kwenda motoni. Chagua njia ya kwenda mbinguni kuliko njia ya kwenda motoni. Ni gani utachagua? Wewe ukifikiria saa hii tunapokaa, umeanza kuchagua kweli njia yako? Unachagua gani?
Hatua ya tano, huwezi kutumikia mabwana wawili. Haitawezekana. Hauwezi kutumikia mabwana wawili rafiki. Hata kama wewe ni mke umeolewa, huwezi olewa na mabwana wawili. Ati uko kwa nyumba ya hii na uko kwa nyumba ya hii. Haiwezekani. Lazima utumie bwana mmoja. Hata imejulikana, hata wala wanaume ambao wanao wanawake wawili hawawezi kutumia wote wawili mpaka atarau mwingine. Mpaka hata unaona hiyo nyumba inaanza kukosana. Hiyo ni kitu ambayo tumejua. Kwa hivyo huwezi kutumia mabwana wawili. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo 6:24. Mathayo 6:24 inasema hivi, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Unajua kuna watu wametumikia mali. Kuna watu kabisa maisha yao ni mali. Hata hawezi kusoma Biblia siku moja. Si mbaya kufanya kazi mali ikuje. Lakini ukiwa mtumwa wa mali, huyo ameanza kuwa Mungu wako. Mtumwa tu ya mali, kwenda kanisani Sabato hakuna. Kuna hata watu hapa wanaenda 24/7. 24/7, yani 24 hours, siku 7 hakuna kanisa. Nikiuliza hata hapa saa hii wako hawa watu hata katika studio ambao si rahisi kabisa kwenda kanisa. Lakini kwa hii studio yetu wanaenda wote. Lakini waje niwaulize nyinyi ambao mko huko. Si kuna watu wanaenda nyumbani 24/7 wanafanya kazi. Hawaendi kanisa kabisa. Hiyo ni shida. Hiyo unatumikia nani sasa? Unatumikia shetani. Wewe kabisa unatumikia shetani. Na tena pia wewe sema mimi ni Mkristo, niliuliza mwingine akasema kwamba mimi ni Mkristo pastor. Wewe unaenda kanisa? Siende pastor, kazi ni nyingi. Sasa kazi ni nyingi. Nikasema sasa nisipo pastor, sasa nikiwacha hii kazi nitakula nini? Na kana kwamba huna Mungu mwenye anaweza kukulisha. Kwani unafikiri? Ndiye akasema hamwezi kutumikia Mungu na mali. Luka 16 fungu la 13. Luka 16:13 anasema nini? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili. Kwa maana ama atamchukia huyu na kupenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Haitawezekana. Sasa labda mpaka uchague. Uwache mwingine, upende mwingine. Hutaweza kabisa. Sasa wewe unasema wewe ni Mkristo. Kuna wengi ambao wako nyumbani wamekuwa ni Wakristo, lakini ikifika siku ya ibada hawaendi kanisani. Hata wengine wanaambia wanafunzi hakuna haja ya kwenda kanisani, wewe uende tu. Lakini wacha niwaeleze ndugu zangu, kama wewe unajiita Mkristo na unaweza hata kataza wengine wasiende kuabudu, utakuwa una shida wewe mwenyewe. Na utauliza siku moja, ikiwa wewe unakataza watu wasiabudu Mungu ili waweze kukutumikia, hata uweze kutumikia elimu kuliko Mungu. Anzia Mungu. Biblia inasema kwamba Yesu alisema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ili hivi vitu vyote mupewe. Anzia ufalme wa Mungu rafiki. Usianzie ufalme wa tumbo. Usianzie ufalme wa maisha yako. Hatua ya sita. Hatua ya sita. Unaweza kuwa mtumwa wa mwili wako. Unaweza kuwa mtumwa wa mwili wako. Kuna watu ambao wamekuwa watumwa wa miili yao kabisa. Kuna watu ambao anapenda mwili wake kabisa na anapenda hiyo mwili kukulia, kuweka chakula kwa hiyo mwili. Ikifika saa ya kukula anakula, anakula, na hata kwenda kanisani anaachana. Kama ataambiwa kwamba utapewa pesa ili uache kanisa, anakubali kuacha kanisa, aende kuna chakula pale fulani, aenda kula kabisa, wamechinja, wamefanya nini, kuna pombe. That's why chenye kimesukuma watu wengi sana wasikuwa Wakristo ni ulevi na ulafi. Ulevi na ulafi. Labda wewe ni mlevi, labda wewe ni mlafi, umewezwa na ulevi. Ndugu yangu, acha nikueleze bwana, wewe bwana yako ni tumbo, Mungu yako wewe ni tumbo, na mwisho wake ni kuharibika, sababu hakuna mahali tumbo yako itakupeleka. So Mithali 23 fungu la 21. Mithali 23:21 inasema hivi, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Ukiona mlevi nguo ile anavaa ni mbovu. Angalia walevi wote vile wanakaa. Na serikali wanatusaidia sana kusema ulevi kweli upotee. Serikali inasaidianga sana kukataa na kushika wala ulevi na ulafi unaweka mtu katika nguo mbovu.
Na si nguo peke yake ya ile unavaa ya kawaida hii, nguo ya kiroho, Ukristo. Nguo ya haki ya Yesu. Unakuwa uchi, unavaa nguo mbovu, yaani karakta mbaya. Unajua nguo ni karakta. Ukiona mtu amevaa nguo chafu chafu ambayo kuna kila vitu mbaya mbaya hapa, ujua karakta yake ni chafu tu ndani. Ukitaka kusoma mtu ndani, soma nje. Ukitaka kusoma mtu ndani, soma nje. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye ni neat, anapenda kila wakati kuvaa vizuri, anapenda kuoga, anapenda kusugua meno yake. Ukiona mtu anasugua meno, unaona meno imekaa hivyo, vitu vimejaa. Ukiona ukikutana na yeye, chakula imejaa kwa meno, hiyo ni shida. Kwa sababu hiyo shida yake ni kwamba inaanza ndani. Ni careless ajali. Sasa watu ambao wanachukua miili yao ni careless. Hata wataki kutumikia hiyo mwili. Kuna watu hawataamuka kuosha vitu, hawataamua kuoga. Mablanketi ambao wanatumia hata waoshi, wanakaa tu siku zote, wanakuwa wachafu. Mithali 2:20 fungu la kwanza. Mithali 20 fungu la kwanza sema hivi: mvinyo udhiaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Mvinyo inaleta ugomvi, kileo inaleta kelele. Sasa watu ambao wanakunywa wanaleta kelele kwa nyumba. Hebu uliza wale wanawake ambao waume zao ni walevi. Mzee analewa kufika, anatoa sufuria kwa moto ambayo chakula inanamwaga nje. Nimeona wengine ambao wanamwaga chakula. Wengine wanakuja na piga watu wakisikia amekuja huko. Hii inaleta ugomvi. Na akasema akosea kwa vitu kama hayo hana hekima. Kwa hivyo hiyo mvinyo na kuti yake. Badala wewe kukaa mzuri hivi, unaweza kukaa namna hii. Kana kwamba wewe ni sawa. Lakini unafikiri kwamba umekaa mzuri. Unaweza kutembea tembea kana kwamba unataka kuanguka. Unajua nini? Profesa, unaweza. Mimi ni nani? Mimi ni fulani. Angalieni mimi si rahisi. Hebu angalia walevi. Ni ulevi. Imekudhiaki. Imekuspoil. Kwa hivyo unaweza kuwa mtumwa wa mwili wako. Kwa sababu ukisikia tamaa ya pombe, unatafuta unaenda kukunywa. Sababu umekuwa mtumwa wa hiyo pombe. Unatafuta mahali iko tu. Hati iko sehemu gani unaenda huko. Amna hata ufanye kazi. Vitu yote unauza unaenda kwa pombe. Kuna wengine wameuza vitu yote, hata mauza masufuria, hata wanauza kuni. Hata mzee mzima, mzee wa nyumba fulani anaenda kwa nyumba ya mtengeneza busaa, pombe, chang'aa na kila kitu, anashika shoka, anapasua kuni ili apate ya kukunywa tu. Umekuwa mtumwa ya hiyo, apate ya kukunywa. Wengine wamekuwa watumwa wa washarati. Sababu kama hata huwezi kaa tu, huwezi lala. Sababu mwili wako unakuambia enda tu fanya. Enda tu, mwili tu peke yake inakusukuma. Wengi wamekuwa watumwa ya hiyo, watumwa wa dhambi, watumwa ya miili yao. Kwa hivyo unaweza kutumia mwili ile kitu ambayo unafurahisha mwili hiyo, wewe unakuwa mtumwa wa hiyo kitu. Kila kitu ambayo unafanya, kama ni kuiba ili upate, unaiba tu, unatumikia hiyo mwili wako, unatumikia kwa njia mbaya. Na hiyo ukisoma kitabu cha Filipi 3 fungu la 19, hiyo vitu ambayo unakula, hiyo vitu ambayo unafanya, unatabashisha tumbo yako. Wa Filipi 3:19 sema hivi, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, wani yao mambo ya duniani. Mungu wao ni tumbo. Ndugu zangu, wani yao mambo ya dunia hii. Sasa wewe umeona kwamba mwisho wako ni nini? Ni uharibifu. Anasema kwamba wale watu ambao wanatumikia tumbo, wanatumikia pombe, wanatumikia maisha mabaya, mwisho yao ni kupotea. Hatua ya saba, Yesu alikuja kutufungua kutokana na utumwa wa dhambi. Yesu alikuja kutufungua katika utumwa wa dhambi. Ndugu zangu, tumefunguliwa katika utumwa wa dhambi. Tumefunguliwa. Wewe ndio umefunguliwa kweli? Luka 4:18. Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru waliosetwa. Anasema nimetumwa ili niweze kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Wafungwa ni watenda wa dhambi, watenda dhambi. Wewe ambao wewe umetekwa nyara na shetani, wewe ni mtumwa wa mwili wako, wewe ni mtumwa wa pombe, wewe ni mtumwa wa kufanya chochote. Yesu amekuja kukufungua. Amekuja kutufungua. Kitabu cha Matendo 26 fungu la 18. Matendo 26:18. Wafumbua macho yao na kuwageuza wasiache giza na kuelekea nuru.
Wasiaje na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Mungu anasema kwamba, Yesu anasema hivi, amekuja hapa ili kutufungua katika giza. Yesu amekuja kufungua ndugu yangu. Usikae katika giza tena. Yesu amekuja kama wewe ni mlevi, kama wewe ni mtumwa wa dhambi, Yesu amepanga ili uweze kufunguliwa. Utaachwa tena katika hii dunia ya dhambi. Utabaki tena hapo. Yesu mwenyewe atakubadilisha, utajibadilisha. Kama wewe umekuwa ni mlevi, hebu amuka, enda kanisani. Hata kama ungali unakunywa, enda tu. Kama wewe ni mwasherati, kama wewe umetumikia dhambi, enda kanisani. Hebu sikia mahubiri mpaka utaona kwamba Yesu, wakati watu wanaomba, wewe unasikia maombi haya. Mungu anakusaidia pole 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 kwa pole pole. Kutakuwa na siku ambao hutafanya hiyo tena. Ndugu yangu, Yesu amekuita, amekufa kwa ajili yako. Mbona uko mtumwa wa dhambi? Na watumwa wanakuwa na taabu. Ndio leo tunasema watumwa wangalipo hata sasa. Lakini mbona wewe unakubali kuwa mtumwa mpaka sasa? Na tayari Yesu amekufungua. Mbona alienda msalabani akakufa kwa ajili yako, damu yake ikamwagika ili uweze kufunguliwa. Ulifunguliwa, utasamehewa, vitu vyote visahauliwe. Wewe unakaa namna gani? Ndugu zangu, ni nani anasema kwamba nahitaji Yesu ili niweze kufunguliwa? Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya ndugu huyu na dada huyu na mama huyu na wote na wazee hawa na ambao wanahitaji kufunguliwa. Fungua hawa ambao wako chini ya dhambi. Tusikuwe tena watumwa ambao tunasema watumwa wangali mpaka sasa. Asante kwa maana ya ukombozi kwa jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen. Nakukaribisha tena wiki ijao kwa sana wakati kama huu, ndugu yangu, popote mlipo, hebu tazama runinga hii kila wakati, na kama unahitaji mafundisho mengine zaidi, enda kwa YouTube. YouTube yako, subscribe kwa YouTube. Tusome Biblia, Pastor Jonathan Kurgat. Hata kama ulikuwa kazini, unakuja tu kutazama YouTube yako na uweze kupata. Na kama umeona YouTube na ukapata, sambazia wengine ili wapate ujumbe huu. Utakuwa hata na wewe umehubiri Injili. Wiki ujao tukutane tena kwa sana wakati kama huu. Uliza maswali kama unayo, unipigie simu, unapata namba hapo. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu